Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu wengi wanatutazama mahali hapa, lakini unaweza kana najiuliza huyu anayeongea hapa ni nani?
Mimi ni mtumishi wa Mungu Zoravo.
Zoravo. Zoravo. Kwa nini Zoravo?
Hiyo ni story ndefu tena jamani.
Ni story ndefu. Yeah. Mtumishi wa Mungu, kwa natamani kujua wewe kwa nini uliamua kumtumikia Mwenyezi Mungu? Na tunaona vijana wengi wanaimba nyimbo za kidunia, lakini kwa nini uliamua kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kuimba nyimbo?
Kwanza kabisa aliniita, na alivyoniita si mimi niliyejichagua, yeye ndo alinichagua. Kwa alivyonichagua mimi nikakubali tu. Nikiwa kijana nikakubali anitumie kama anavyotaka. Basi tu. Yeah.
Zoravo ni mtumishi wa Mungu, alianza kuimba nyimbo za Injili kuanzia mwaka gani?
Nimeanza muda mrefu kuimba. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watumishi wa Mungu na mama yangu ndo alikuwa ananifundisha huduma, ananielekeza, ananimentor.
Ndio.
Yeah.
Lakini Zoravo alijitambua kwamba ana kipaji cha kuimba akiwa na umri wa miaka mingapi?
Nilitambua uwezo binafsi nikiwa nimeingia O level. O level ndo nilijua okay. I think by then nikiwa primary nilikuwa napigaga ngoma zile za vijiti zile na nilikuwa najitahidi kwa kweli.
Ndio.
Yeah, so I figured like kuna kitu Mungu amenipa. So, lakini nilipenda mziki sana kwa sababu mimi nilizungukwa na watu ambao ni wanafanya mziki. Mama yangu ni mwimbaji mzuri, ndugu zangu, wakina uncle wangu, yani wanapiga miziki, wakani inspire sana.
Kwa hiyo from there ukapata inspiration, akasema na mimi ni sambamba na mziki.
Yes.
Lakini mtumishi wa Mungu, tunaamini kuna vyombo mbalimbali vya mziki au ala mbalimbali za mziki. Kuna gitaa, kuna piano, kuna drums. Wewe kwako which is favorite ambao unaona ukiipiga moyo wako na enjoy?
My favorite, mimi napenda ala mbalimbali. Napiga kinanda, napiga gitaa. Napenda miziki.
Napenda mziki.
Yeah, lakini siko competent sana kwenye I can play na tunaweza tukasikiliza tukaenjoy. Sorry, John, kwenye interview bro.
Okay, sasa mimi nilikuwa natamani pia kujua kwamba sawa, tunajua kuna praise and worship. Najua unavipenda vyote, lakini which is au ukifanya una feel kwamba moyo wako unasema wow, this is mpaka mnamuona God.
What do you mean by praise and worship?
Yaani wakati wa kuabudu na kusifu.
Niko kwenye
Ni wakati gani kwenye kuabudu au kwenye kusifu, ni wakati gani wewe kwako inakuwa moyo wako unaona kama unafunguka sasa, Bwana huyu hapa namuona.
Biblia inasema kila mwenye pumzi na amsifu.
Bwana.
Kwa hiyo umeona hiyo ni compulsory, ni lazima, sio ombi. Lakini pia mbili, ibada ni maisha ya mtu muamini. Kwa manake nikianza kueleza hapa tutakesha.
Tutakesha.
Yeah.
Okay, na mimi nasitamani tukeshe, na nilikuwa natamani pia nijue, yeah, so far kwenye gospel ina impact gani na umeona jamii imeweza kubadilika vipi kupitia nyimbo za Injili kwa kumtumikia Bwana?
Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Wokovu ni badiliko la ndani la mtu. Na mimi ni chombo. Ninapeleka ujumbe ambao ndani yake una nguvu za Mungu, una uwezo wa kimungu unaoleta badiliko. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukahubiri injili pasitokee mabadiliko, pasitokee impact. Yani ni watu tu ndo ambao hawanaga impact, ila injili ni hatari.
Inaleta impact.
Yani ni moto.
Okay, mtumishi wa Mungu, pia nitamani nijue kwamba so far tangu umeanza kufanya kazi naamini kwamba kuna changamoto nyingi umeweza kukutana nazo. Kati ni moja, ni changamoto ipi ambayo wewe ukikumbuka unaona kwamba hautakuja kuisahau mpaka imekusimamisha leo unamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji kweli kweli?
Ziko changamoto na sijawahi kuwa serious sana kwamba hii sitaisahau hii, sababu maisha si yanaendelea. Ukishikilia vitu sana utakufa kabla ya muda. Unateswa kwa ajili ya Kristo, unaacha yaende, unaenda mbele. Mengine yanabaki tu kuwa ni story na ushuhuda. Yani sio kwamba ni sitasahau, yani unasahau ukikumbuka unalia, hapana.
Haipo hivyo.
Hivyo vitu vinakuja, unaumizwa, unakataliwa, watu wanakutukana, watu wanakufanyia mabaya. Wote hao unawaombea rehema kwa Mungu, wewe unaenda mbele. Yeah, I'm done for today, man. Thank you.
Naomba tumalizie la mwisho, mtumishi wa Mungu. Ni wakati gani wewe unaotumia kutunga nyimbo zako?
Thank you. Yeah, nyimbo huwa situngi, huwa napewa zawadi na Mungu. Kwa sababu kutunga mimi sio mzuri sana.
Okay.
Ila huwa napewa tu zawadi. Kuna saa the more you spend time, the more you take time meditating about the goodness and you see how he is.
Okay.
Mungu alivyo. Basi tu unapewa zawadi, haya, shika na hiyo. Kuna saa unaenda mahali katika muda wako tu na Mungu unasikilizishwa vitu.
Okay.
Hivyo unapewa. Kwa hiyo ya Asante.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu, nikutakie ibada njema.
Sijui nimejibu kiroho sana.
Ya, nimekuelewa.
Lakini pia musical, mimi ni mwanamuziki.
Okay.
Kuna saa unapewa vitu na Mungu, unatakiwa pia na wewe uanze kumanyuva. That's it.
Thank you mtumishi wa Mungu.